Nataka kuongea na Watanzania ambao bado haja make up mind yake kuhusu maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Nataka niongee na Mtanzania ambaye bado anawaza, sijui mimi naogopa, sijui nitakufa, sijui nitapigwa na polisi, sijui nitafanywa nini. Nataka nikwambie kwamba hii issue niliyoposti leo kuhusu mambo ya VVU Tanzania, kuhusu Samia kukata vipimo vya mama wajawazito, vipimo vya ukimwi vya mama mjamzito kipindi cha kunyonyesha, kuviondoa vile vipimo. Nataka niwaambie hatari yake ni nini. Hatari yake ni kwamba kinaenda kuzaliwa kizazi cha Tanzania maskini wenye VVU. Ni wale wa Tanzania wenye hela za kwenda Aga Khan, za kwenda private, sijui wapi, watakaopona hapa. So wewe unaogopa kuandamana kwa sababu sijui utahatarisha maisha yako, sijui Samia atakuwa. Samia tayari anawaua Watanzania maskini bila kuandamana. Achana na hao ambao ameshawateka, hao zaidi ya 200 ambao ameshawateka. Sasa hivi anaenda kuwaua watoto wenu kuanzia tumboni kwa VVU. Mmeona hapo comments za mpaka wafanyakazi wanaofanya kwenye vituo sasa hivi, toka nimeposti ile wananifuata, wanaofanya kazi kwenye vituo vya afya wananiambia sasa hivi wanawafungulia wamama kadi za clinic bila kuwapima HIV na magonjwa ya zinaa, bila kuwapima, sababu vipimo hakuna. Hivi hebu niambieni, kinaenda kuzaliwa kizazi gani sasa hivi Tanzania? Hii yote anafanya ili aweze kusave pesa, aweze kusave pesa ili yeye na watu wake waishi maisha ya kufuru ambayo tumeshayaona, ili apate pesa za kuwahonga wakuu wa idara za vyombo vya ulinzi na usalama, ili aweze kuhonga mkuu wa polisi, ili aweze kumhonga mkuu wa usalama wa taifa, ili aweze kumhonga mkuu wa jeshi. Mmeona mfano kwa Mombo peke yake, hela anayotumia kwa Mombo peke yake, bado kwa IGP, bado kwa mkuu wa jeshi, bado hivi watu wengine. So hii nchi haiwezi kwenda hivi.
Ikifika hiyo tarehe 29 Watanzania mkaandamana, natembea uchi kutoka hapa nilipo mpaka Kenya, uchi. Hakuna mwenye nguvu ya kuandamana, hakuna, wote ni waoga. Mkiwa huku kwenye komenti, nyoko nyoko, tarehe 29 nyoko nyoko, hakuna atakayetoka ndani tarehe 29, uongo mtupu.
Sijui naongea na nani, lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe, usisahau kwenye begi yako uwe na Colgate. Usisahau kwenye begi yako kuwe na maji ya kunywa, ikiwezekana beba chupa mbili, tatu hata nne. Usisahau kwenye begi yako kuwa na first aid kit, okay? Ambayo maybe ita include kitu chochote cha, I mean, dawa za kupunguza maumivu, bandage, whatever whatever. Usisahau kwenye begi yako kuweka sunscreen, okay? Kwa ajili ya uso usiharibike kwa sababu ya jua. Usisahau kwenye begi yako kubeba chakula, bites bites, kitu ambacho kitakufanya usijisikie njaa. Hii ni ya muhimu. Make sure unabeba kitu chakula. Kitu kingine kwa influencers, make sure unavaa bandana, sijui mnaita bandama, sijui banini, hivyo hivyo. Make sure umevaa usoni kwa sababu ya career yako huko mbele. Najua mtaniuliza, wewe mbona unaongea hivi wazi kuhusu career? I don't know. Haya. Kitu kingine, make sure unatoka na mtu ambaye unajuana naye, a person ambaye mnaweza ukapata naye company, ukapiga naye story. Kama huna mtu yoyote, make sure ukienda huko una mingle na watu. Na ukiwa una mingle na watu, I mean ukiwa una connect na watu ambao mnaweza mkakaa mkawa mnaongea, mkawa mna move pamoja, make sure haujihusishi na kikundi chochote ambacho kitaweza kikaprovoke anyone, kikundi ambacho kina mpango wa kufanya vurugu, okay? Kwa sababu wewe huendi kufanya vurugu, wewe unaenda in peaceful means.
So just make sure hukai na watu ambao wana matusi, ambao ni wagomvi, ambao wanaweza wakakuingiza kwenye shida. Kingine cha kuto kusahau, usisahau kubeba power bank. Make sure umenunua power bank, make sure simu yako ipo full charge hiyo siku, in case charge ikiisha, power bank yako inafanyaje? Inaweza kukusave, okay? Make sure viatu utavyovaa ni vile viatu ambavyo vyepesi, yani utakuwa comfortable kwenye kutembea, kwenye kukimbia, whatever. Usituvalie viatu virefu, usivae heels, usivae sendo, okay? Vaa laba, vaa kiatu chepesi. Sendo inaweza ikakatika, vaa laba. Nguo zako pia make sure ni nyepesi, yani vaa suruali na laba, usivae sketi. Baby girl, usivae gauni. Baby girl, huendi kwenye maonyesho. Vaa suruali, vaa na t-shirt yako, kama ni skin tight ya jeans, kama ni tight, kama ni nini, make sure ni nyepesi ambayo unaweza ukamove free. Ukitaka kukimbia unaweza kukimbia free, okay? Kitu cha muhimu kabisa kwenye begi yako, make sure una namba ya emergency, okay? Una namba ya emergency, yani una namba ambayo in case ikitokea umepata shida, sisemi like kupigwa sijui nini na nini, you never know. Naongelea mfano umetembea umbali mrefu, umeshindwa kuendelea, nguvu zimekuishia, whatever, wanaweza wakapata namba ya mtu kumpigia ili aje akusaidie, okay? Like hata wakikutoa hapa kupeleka sehemu, kuna huyo mtu anajua kabisa wakimpigia atakukuta sehemu fulani, sawa? Na make sure before hujatoka umeinform watu kwamba unaenda sehemu fulani kufanya kitu fulani, so as iwe rahisi watu kukujulia, I mean kuwa wanafuatilia ratiba zako kwamba umesharudi nyumbani au hujarudi, whatever, vitu kama hivyo. Stay safe.
E bwana, huu ni usia wangu kwa yeyote yule ambaye anataka kuandamana tarehe 29. Najua baada ya kuona Nepal watu wameandamana, watu wamepata kimuhemuhe, watu wamepatwa na joto, kuna watu wamepatwa na joto, baadhi ya watu lakini wamepatwa na joto na wenyewe wanataka kuandamana tarehe 29 wakidai kwamba wanataka haki yao ya kimsingi. Sasa usia wangu ni kwa waandamanaji. Mange Kimambi, ndugu zangu, kila siku anaposti maandamano tarehe 29, maandamano ya kimataifa anatupostia kila baada ya dakika anaposti, anahamasisha maandamano maana yake. Sasa mimi nawaambieni Mange Kimambi yuko Ulaya, anatuambia si tuandamane, lakini mwenzetu yule yuko Ulaya, sisi tuko Bongonyonso hapa. Tutakayopokea kichapo kutoka kwa mapolisi ni sisi, sio yeye. Kwa hiyo yoyote yule anayetaka kuandamana, na wahusieni tusiandamane, aliyakuwa mwenzetu anaotuhamasisha tuandamane, yeye hayupo. Sasa hiyo mnapokea virungu, yeye yuko zake huko Ulaya anakula zake bata, hatokuja. Namjua Mange haji, lakini yeye anatuhamasisha tuende kaandamane. Tuachaneni na hayo mambo ya maandamano, sijui tumeandamane, sijui tufanye nini, achaneni na hiyo kitu. Yeye kama anataka tuandamane wote, na yeye ni Mtanzania. Kama angekuwa sio Mtanzania asingekuwa na post post hivyo vitu akitaka haki sijui maandamano, anaposti kwa sababu na yeye ni Mtanzania. Kama naye anataka tuandamane, na anataka naye haki yake, naye ajitokeze tarehe 29 tumuone kwenye maandamano, naye anatakiwa awe mbele, kipaumbele, kama alivyo kwenye kuposti yuko kipaumbele, na kwenye maandamano vile vile awe kipaumbele. So yeye anatupostia tu maandamano maandamano, alafu yeye yuko zake Ulaya. Brother, sister, utapigwa. Askari wa Tanzania watanii kumwaga mavi swala la yani hiyo kwao hali yani hilo kwao kaka, nakwambia hivi sio jambo la yani sio jambo ambalo kwamba la ajabu, ni jambo la kawaida tu. Mange Kimambi anatuambia tuandamane tuandamane, yeye yuko zake anakula bata. Tarehe 29 yuko ameweka mguu nne, amefungulia mitandao ya kijamii, anaangalia wapumbavu wale nimewambia waandamane, sasa wanaandamana, wanakula kifinyo, mimi niko zangu huku nakula bata. Aje atue kwenye shirika la nani la ndege hapa nani uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, atue aone joto la Tanzania, akutane na askari wa Tanzania, ndo utajua. Yes, anatuhamasisha tuandamane, aje na yeye kwenye maandamano tuwe pamoja. So nakwambia andamana, alafu mwenzako yuko Ulaya, yani anakupulizia pumzi.
Leo mimi natangazia kabisa, kama kuna mshikaji wangu, kama kuna mwanafamilia wangu wote ambaye anashabikia CCM, nikimwona mtu anashabikia CCM Mimi sitaki kabisa mahusiano naye kabisa kabisa, mimi nasema kabisa. Bro, dada, shangazi, kaka, mjomba, kama uko CCM mimi sitaki undugu kabisa kabisa. Na nasema hivi si kwamba mimi na ndugu zangu mafaita wako Chama cha Mapinduzi na viongozi, nasema hivi namaanisha no reform no election ni msimamo wa wananchi, sio Chadema. Hiyo ipo yani, no reform no election. Sasa nyinyi mnaokaa kimya nyie, vichwa vyenu vimeoza sana nyie, poleni sana, lakini tutaheshimiana safari hii vyovyote vile.
Oya, Gen Z wote ambao tarehe 29 tuna jambo letu. Tukibahatika kutoka tarehe 29 Manara tutamwanika juani hadi ayeyuke. Nimeona ameshaanza kurusha mdomo. Yaani ni hadi ayeyuke, ni kumweka juani hadi ayeyuke, hiyo ndio adhabu yake.
Na nimewaambia mawakili wangu throughout, wamenipambania sana, wameshindwa, imeshindikana. La tatu, mheshimiwa, hivi ninakaa wapi gerezani? Ninakaa wapi gerezani Ukonga? Mheshimiwa Hakimu, gereza la Ukonga lina sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ambayo wafungwa wote waliohukumiwa maisha miaka 30, miaka 5, mahabusu na nini wanakaa, wanatakiwa wakae. Halafu kuna sehemu moja inaitwa special wing, eneo maalum ambalo wanakaa wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kifo kwa kunyongwa. Mimi nakaa kwenye hiyo sehemu wanaokaa wanaosubiri kunyongwa, nakaa death row. Nimewekwa death row. Sasa mheshimiwa, ukiwa death row maana yake ni nini? Nataka nikusomee sheria maana ya kuwa death row. Kanuni ya 33 inazungumzia wale walioko death row. Walioko death row. Inasema hivi:
Hatukatai serikali ya Mapinduzi, twakataa vitendo vya serikali. Kwanza vyakula vimekuwa juu, kuoa saizi shida, na pia kuolewa ni shida, mpaka maghala ya vyakula pia vyakula vimepandishwa juu. Kwa hiyo sisi wananchi tuelekee wapi? Tunao watoto, tutakwenda nao wapi? Rais tutakwambia hivi, tupunguzie vyakula bei, wananchi twateketea.
Hiyo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hawa ni wananchi wanalalamika kuhusu bidhaa za vyakula. Kwa hiyo machacho wako ni Mudrik Abdullah Salim, Omo Group Family. Asante.
Ipo hivi, kiongozi yoyote wa Chadema, kiongozi yoyote wa Chadema asijihusishe na maandamano, asijihusishe na kuunga mkono maandamano. Yeye abaki kimya kimya hivyo, wao waunge mkono kimya kimya hivyo hivyo, ila wasionekane kwenye media yoyote, social media yoyote wakiongelea maandamano. Iko hivi, serikali imejipanga kwa nguvu zote waone kwamba ni nani kiongozi wa Chadema au CUF ACT Wazalendo akiyaunga mkono maandamano haya ya amani, ili wajipange na nguvu zao zote kuyazuia kwa kigezo na sababu kwamba haya maandamano ni ya Chadema au ACT Wazalendo au chama fulani ndio kinahamasisha haya maandamano, ili watu wakaandamane. Isiwe hivyo, iwe hivi, sisi wananchi ndio tunaotaka maandamano na tutajitokeza kwa ajili ya kuandamana, na tunaandamana ili kudai haki zetu. Tunaandamana ili kudai haki zetu, maisha haya, mfumo wa ukandamizaji, mfumo wa uonevu, uuaji, demokrasia, haki. Yani hivyo sisi kama wananchi tujitokeze na mabango ya kudai haki, tujitokeze na nguo za kawaida, tujitokeze na bendera za taifa, tujitokeze tukiwa tumevaa nguo ambazo haziashirii chama chochote. Tukifanya hivyo, maandamano yetu yatakuwa na nguvu na tutashinda.
Ndugu wa Tanzania, nipende kuwashukuru sana kwa michango yenu ambayo mnaendelea kuchanga. Mungu awabariki mno. Mungu huyu wa mbinguni anaona kile ambacho mapolisi wamefanya mahakamani pale jana, kumpiga binadamu mwenzio kama unampiga mbuzi. Hata mbuzi hawapigwi vile. Kumpiga binadamu mwenzio kama unapiga sijui mnyama gani. Polisi wamegeuka, wamekuwa wanyama. Sijui ni kwamba huwa wanavutishwa bangi, mimi sielewi. Tanzania tumefika lini hapa? Tumefika lini sehemu ambayo Mtanzania mwenzako bila kuangalia utu unaweza ukampiga, ukamfanyia ukatili? Sio tu mi sioni kama wanataka kupiga watu, wanataka kuua. Yaani mapolisi wakishasikia kwamba Chadema leo wapo mahakamani ni kama wanachanganyikiwa fulani hivi. Hii sio sawa. Naomba niseme kwamba tunafahamu, tunajua kwamba wapo mapolisi ambao ni wapenda haki, wapo mapolisi ambao sio waovu, ni wakweli, wana utu. Lakini wale ambao wanaletwa pale mahakamani, we have to tell the truth. We have to say the truth when time comes to shove. Kile ambacho kinafanyika mahakamani sio sawa. Ukiachana na jana kwamba watu wamepigwa, wameumizwa, mpaka wengine wamelazwa hospitali mpaka dakika hii. Leo watu tumeenda mahakamani, unakuta pale getini pako wazi, hakuna mtu. Mimi niliingia nikashangaa, mbona leo hamna watu? Nikaambiwa leo watu hawajafika. Kumbe mapolisi wanapokuwa wanaingia viongozi, baada ya viongozi kuingia, wanawaambia wanachama au wapenda demokrasia, wapenda haki, wanawaambia huko mahakamani kumejaa. Tunaingia kwenye chumba cha mahakama, tunakuta mahakama iko wazi. Tunauliza what's going on? Kwa nini leo wanachama? Tunakuja kuambiwa kwamba wanachama wanazuiliwa, watu wanapigwa, wanaendelea kupigwa, wanafukuzwa pale mahakamani. Kile kilichofanyika jana na leo sio sawa. Na ndio maana nasema nyie Watanzania mna pepo yenu, mna pepo yenu, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuendelea kuwachangia watu ambao wanafika mahakamani, lakini watu ambao wanapigania demokrasia. Mungu awabariki mno. Hamjui impact ya hiki ambacho mnafanya. Hamjui impact yake ni kubwa sana. Mnaongeza morali, mnaongeza ari ya watu kuendelea kupambania demokrasia, lakini pia mnawaonesha Samia na genge lake, lakini mnawaonesha hao masisi kwamba hii nchi ni ya kwetu wote na tutapigania haki, tutapigania demokrasia. Mpaka dakika hii huko walipo, mi sisikii, yani sioni hizo kampeni wanazozifanya, wanazifanya against who? Samia unashindana na nani? Chadema tumeshawaacha. Tumesema it's okay, nyie endeleeni na udhalimu wenu, sisi hatuhusiki huko, sisi tunaenda kusimamia ukweli, tutampambania mwenyekiti wetu, lakini mwenyekiti naye
Ambao tunajijua tarehe 29 tuna jambo letu. Tuwe serious. Kwenye TikTok tunaona kuna wengine wanafiki. Afu ambao tunajijua tuko tayari tarehe 29 kufanya jambo letu, tupeane kodi. Watu tunafuatana, tupeane kodi, tujuane kama tunaanzia wapi tunaishia wapi. Na tupeane kodi. Kuna wengine hapo tuko tayari kufanya jambo. Tupeane kodi.
Utawala mitano tena na mabofulo asubuhi asubuhi mitano tena. Kipindi hicho ilikuwa Acha tu.
Banko ya timu ya mitano hiyo.
Mkate mmoja siupati. Leo asubuhi asubuhi 12 napata makate matano. Samia Mwenyezi Mungu akitujalia ndio hivyo mitano tena.
Nani?
Hussein Samia mitano tena kwa hali Asubuhi asubuhi makate kama haya jamani.
Unataja pata.
Sina ulafi, sina ulafi. Sina ulafi. Wewe onyesha mkubali kiongozi. Shida sina ulafi. Ulafi.
Mitano tena.
Mitano tena.
Halo makate kama haya kula huyu.
Inansikitisha nitakavyokufa tarehe 29, inansikitisha. Oa mameni. Imagine mameni, ndo kitu cha kwanza kijawahi kutokea mameni.
Makonda amenifanya nikaamini kwamba dini ni kichaka ambacho wanasiasa waovu wanaweza wakajificha huko na wakatutawala, kwa sababu tumejengewa fikra kwamba dini ni kitu cha kuheshimu sana. Kwa hiyo yeyote anayekuja kwa kutumia kimvuli cha dini tumejikuta tunamheshimu sana. Lakini pia Makonda ameendelea kunifanya niamini kwamba huku tuendako dini haitatusaidia chochote kwenye kulikomboa hili taifa. Hivi unaweza ukaamini kwamba mtu kama Makonda leo anaingia ukumbi wa Safina naye anakemea mapepo? Tupo serious kweli? Eh? Yaani dini inalazimisha vijana tuanze kuogopa na tuache kuamini katika dini kabisa kwa matendo yanayofanyika. Ogopa sana mwanasiasa anayejificha kwenye kimvuli cha dini. Hakuna mwanasiasa hatari kama mwanasiasa anayejificha kwenye kimvuli cha dini. Akija hapa na mistari ya Biblia akianza kuwasomea, oh, imeandikwa kwamba mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Wewe unafikiri maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba wametupiga kwenye bandari, wanakwenda kutupiga na Ngorongoro. Ndio tafsiri yake. Kwa wanasiasa wengi waovu wanapenda kujificha kwenye kimvuli cha dini, na uchafu, upumbavu, ujinga ndio wanaofanya Makonda. Na Watanzania, because of your low think capacity, mnashabikia, mnashangilia upumbavu, ujinga kabisa. Sijawahi kuona kitu cha kumshangilia Makonda. Unahitaji ukichaa kidogo. Hatupo serious. Na mkifanya utani hamtalikomboa hili taifa. Ninyi endeleeni na utani wenu. Siku mtakuja kujua meli inazama, hakutakuwa na namna yoyote ya kuokolewa. Ni kwamba itazama jumla jumla. Tuache utani kabisa. Tuwaogope sana wanasiasa wanaojificha kwenye kimvuli cha dini. Tuogope sana wanasiasa wanaotumia maandiko matakatifu, wanaotumia madhabahu. Ni matapeli, matapeli, matapeli. Narudia tena, dini mnakoelekea mtatufanya vijana tuachane na dini kabisa. Yaani dini mnalazimisha dini, misikiti na makanisa kuwa kichaka cha kuficha wanasiasa waovu. Hakuna mtu amefanya uchafu kwenye ile taifa kama Makonda. Hakuna mtu alikuwa katili kwenye ile taifa kama Makonda. Leo mnatuambia Makonda amekuwa mtumishi wa Mungu. Mnatuogopesha vijana.
Constable Kenya